Kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 30. Na kuanzisha neno kidogo tu, lakini baadaye mgeni anaingia kutuhudumia. Hesabu 13 mstari wa 30. Nani ameona asome kwa sauti?
Soma Hesabu 13 mstari wa 30 nasema, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Naam. Naam. Mm. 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 Amen. Asante. Kalebu alikuwa ni miongoni mwa wapelelezi 12 waliokwenda kupeleleza nchi ya Israeli. Wakati wa Israeli walitoka Misri wakafika katikati ya mpaka wa Misri na Kanaani, Mungu alimwambia Musa atume wapelelezi waende waipeleleze nchi, warudishe habari. Na walipenda kupeleleza, wapelelezi 10 walirudisha habari mbaya, wakasema ile nchi tumeiona ni nchi inayokula watu, na watu walioko mle kwenye nchi ya Kanaani ni majitu, hatuwezi kupigana nao. Wale 10 walileta habari mbaya. Naomba nitazame na useme amen. Mimi nahubiria watu waliochangamka. Mvua tumeshafukuza imeenda, acha kujikunyata. Fungua sauti yako sema amen. Wapelelezi 10 hawakuleta habari njema, walileta habari mbaya. Mara nyingi katika maisha yetu tuna watu wengi wanaojaza habari mbaya. Wanakuambia hutajenga nyumba, wanakuambia hautaolewa, wanakuambia hautazaa, wanakuambia wewe hiyo ndoa haitaenda mbali. Wapelelezi wabaya, navuta habari zao kwako kwa jina la Yesu. Punguza ukali wa sauti. Inua mikono juu. Sema habari yoyote mbaya niliyopewa na wapelelezi naifuta kichwani leo. Sema kwa sauti. Sema tena. Bwana sifiwe. Nasema Bwana sifiwe. Unaona hapa tulipo, habari mbaya zimejaa vichwa. Hebu sema habari mbaya. Mtu anakuambia hiyo kanisa haitajengwa, usitoe hela, wanakula. Wapelelezi wabaya. Mtu anakuambia usione hivi mchungaji wetu sio mchungaji. Habari mbaya. Jihadhari na watu wanaoleta habari mbaya. Nimekwambia niangalie mimi ndio mhubiri sasa hivi. Habari mbaya, wale wapelelezi 10 waliwavunja moyo. Jamani, Bwana sifiwe. Wana wa Israeli. Waisraeli waliposikia yale maneno wakaangua kilio, wakalia sana, maana wamedanganywa. Ni nchi. Halafu wale wanaokaa humo ni wanefili, ni majitu, hatuwezi kupigana nao. Na sisi tukajiona kama panzi. Shika mkono jirani yako, mwambie wewe sio panzi, mwambie wewe ni jitu la kimungu wewe. Mtikize, mwambie wewe ni jitu la kimungu wewe. Mwambie Yesu yuko ndani yako, Baba yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Mwambie wewe unatisha. Mtikize sasa, tikisike wewe vipi? Haleluya! Kuanzia dakika hii ninafuta kujiona wewe hufai. Ninafuta kujiona wewe ni panzi. Ninafuta kujiona wewe huwezi. Nimesema nimefuta, mbona hutaki kuitikia? Nimefuta kujiona wewe huwezi. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye. Kuna watu wanakudanganya, wanakuambia utakufa, na unabembelea kichwani, nitakufa, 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 nitakufa. Na wengi mlidanganywa na waganga kienyeji walipokuagulia, wakakwambia kwenu kuna mzimu mbaya, hawezi kutokea tajiri. Kwenu kuna mzimu mbaya sana, lazima watokee wewe. Ukabeba hiyo. Kila taarifa ulizopewa na waganga wa kienyeji zifutike zote sasa hivi kwa jina la Yesu. Hata kama ni za miaka mingi, futa. Na mikono sema nafuta. Haleluya.
Wakawaambia tuliona ile nchi na kula watu na sisi tukajiona kama panzi, kwa hiyo hatuwezi kwenda. Israeli wote wakalia, wakaangua kilio, jamani, jamani, Mungu ametoa Misri kwa nini sasa? Kalebu akasimama akawatuliza watu. Naongea na watu hapa jamani. Kalebu akasimama akafanyaje? Shika mkono jirani yako mwambie ninakutuliza sasa kwa jina la Yesu. Mtikize mwambie unaliaga bila sababu, unajiona kama panzi, unasikitika saa yote. Mwambie chakula hauli vizuri, haumalizi ugali, ukifika nyumbani kwako haucheki na watoto, kisa unajiona kama panzi. Mwambie leo nakutuliza. Mwambie Yesu atakusaidia. Akawatuliza akawaambia, na tupande mara, na tupande mara, maana twaweza kushinda, twaweza kushinda. Nataka nitangaze mchana wa leo, unaweza kushinda kuanzia leo. Wewe utashinda hata kama uniitikii. Wewe utashinda hata kama hutaki kupokea kwa imani kwa jina la Yesu. Vita ulionayo utashinda. Inua mikono. Sema lazima nishinde. Hata kama wanaroga, hata kama nina maadui wengi, Mungu yule naye mwabudu ambaye tumemuomba sasa hivi aondoe mvua na akaondoa. Sema Mungu huyo huyo ataondoa mabaya yaliyonizunguka, na wabaya wote walionizunguka watatawanyika mbele yangu, watashindwa na kushindiliwa. Mpigie Bwana vigelegele vyako na makofi yako na shangwe zako. Naomba watu 15 wenye nguvu wapige kelele waseme amen. Haleluya. Kalebu akawatuliza. Nami nakutuliza. Kuna watu hapa mna hofu ya mauti. Ukilala unaota umekufa, wanakuzingisha kwenye sanda, sio? Ukiamuka unajiona kama nini, maiti inatembea. Mwambie jirani yako, wewe sio maiti inayotembea. Haleluya. Hofu. Kuna watu wamepandikiza hofu. Kalebu aliwatuliza. Naomba nawe nikutulize. Naomba nikutulize. Utafanikiwa. Utapona. Utafanikiwa. Mbona unaitikia? Nasikia sauti za watu wanne. Muulize jirani yako, mbona huitikii ndugu yangu? Muulize tena, wajionaje hali mwenzangu? Unajionaje hali wewe? Eh? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu napokea kutulizwa. Sema tena. Haleluya. Mungu anajua kwamba wewe upo. Na Mungu anajua kama una matatizo. Na Mungu atayamaliza. Nasema Mungu atayamaliza. Nasema Mungu atayamaliza. Nasema Mungu atakupigania wewe. Hautachekwa mjini. Hautaibika mbele ya watu. Mungu atakuvika utukufu wake. Mungu atakutetea mbele ya watu wanaokucheka. Wanaosubiria aibu yako hawataona ukiaibika. Wanaosubiria wewe kuhama Mwanza, ukirudi kijijini huna chochote, watashangaa unajenga Mwanza na kuwapangisha wao. Wala hautaaibika. Akasema na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Tukatamalaki. Nataka ukitoka hapa Jumapili ya leo uondoke ukaende ukatamalaki, uende na imani ya kufanikiwa, uende na imani ya kupona, uende na imani ya kuwashinda wachawi na warogaji. Sinaongea na wewe, uende na moyo mkuu. Sema Bwana Yesu, nipe moyo mkuu. Haleluya. Acha kuyeyuka moyo. Acha kuyeyuka. Acha kuogopa. Sawa? Utafaulu. Mwaka 2024 ni mwaka Mungu atakupa heshima. Ni mwaka Mungu atakuinua. Ni mwaka Mungu atakufuta machozi. Ni mwaka Mungu atakupa pesa ujenge nyumba nyingine. Ni mwaka Mungu atakupatia ndoa.
Kuoa yupo, ila tu hujamuona kwa macho, lakini mimi namuona. Kiwanja chako kipo, ila hujakiona kwa macho, lakini mimi nakiona. Afya yako njema ipo, ila mimi naiona, wewe hujaiona tu. Naomba Bwana akufunulie leo kwa jina la Yesu. Pokea ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana na ikufunulie hayo yote kwa jina la Yesu aliye hai. Nisaidie makofi yako na vigelegele vyako mbele za Baba wa rehema. Mungu nakutendee hayo.